Muktasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio shirika na katika internet ya bbcswahili.com. Ukiwa Tanzania unatupata moja kwa moja kupitia Loliondo FM na Radio 1. Kenya ni Nyota FM na Pamoja FM. Ukiwa pale Uganda ni Radio Paidha na Radio Lira, na iwapo upo DRC tusikilize moja kwa moja kupitia Lizadi Radio na Radio Muungano Beni. Aidha, matangazo haya yanasikika moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Asubuhi ya leo upo nami David Nkya, karibu karibia. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kwamba mashambulizi dhidi ya Iran yanaweza kuwa makubwa zaidi, huku jeshi lake likianzisha mashambulizi mapya ya anga yakiwemo yaliyolenga maeneo yaliyo jirani na mlango bahari wa Hormuz. Awali Rais Trump alikuwa ametangaza kwamba mpango wa kusitisha mapigano ulikuwa umevunjika, akilaumu mashambulizi yanayodaiwa kutekelezwa na Iran katika mlango bahari wa Hormuz. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
And when they hit, we hit 10 times harder. We hit much harder than they did.
Saa chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuonya kwamba Iran itashambuliwa vikali kwa usiku wa pili mfululizo wiki hii, kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM ilithibitisha kwamba mashambulizi mapya yalikuwa yakiendelea.
We have a lot better equipment than they do.
Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa milipuko ilisikika katika maeneo ya pwani ya kusini mwa nchi hiyo. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, Marekani ilisema kwamba lengo la mashambulizi hayo ni kuendelea kudhoofisha uwezo wa Iran wa kutishia uhuru wa usafiri wa baharini katika eneo la mlango bahari wa Hormuz. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Marekani inashikilia Iran kuwajibika kwa kile ilichokiita mashambulizi ya hivi karibuni yasiyo na msingi dhidi ya meli za kibiashara zilizokuwa zikisafiri katika njia hiyo ya kimataifa. Sababu hiyo hiyo ilitolewa kuelezea mashambulizi ya pande zote yaliyotokea Jumanne usiku ambayo yalikuwa ukiukaji mkubwa zaidi wa makubaliano ya kusitisha mapigano tangu Marekani na Iran zilipofikia makubaliano hayo ya muda mwezi wa Juni.
As far as I'm concerned, it's over. I'll speak to our negotiators.
Akizungumza na wanahabari akihutubia mkutano wa kilele wa NATO nchini Uturuki, Rais Trump alisema kwamba uvumilivu wake kwa Iran unaendelea kupungua.
They want to negotiate. They're good people. Steve Witkoff, Jared Kushner. But they have to come back to me.
Muda mfupi baada ya kuelezea uongozi wa Iran kuwa wahuni, alisema kwamba Marekani huenda ikashambulia tena Iran tena kwa nguvu kubwa usiku huo.
We have a lot better equipment than they do.
Jumanne, Marekani ilishambulia maeneo nchini Iran ambayo inadai yalikuwa yakitumiwa kuzindua mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara katika eneo la mlango bahari wa Hormuz. Kwa kujibu, Iran nayo ililenga maeneo yanayodaiwa kuwa na maslahi ya Marekani nchini Bahrain na Kuwait. Wakati huo huo, bei ya mafuta imeongezeka kwa 1% katika masoko ya Asia, ikiendeleza mwelekeo wa kupanda. Bei ya mafuta ghafi aina ya Brent imeongezeka kwa 1% na kufikia dola 78.80 kwa pipa, huku mafuta ghafi yanayouzwa nchini Marekani yakipanda kwa kiwango kama hicho hadi dola 74.30 kwa pipa.
Ni Phyllis Mwatee. Kwingineko, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imesema ina ushahidi thabiti unaowahusisha viongozi wa RSF na uhalifu wa kivita uliofanyika hivi karibuni katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Naibu mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Nazhat Shameem Khan ameambia BBC kwamba mahakama hiyo imepiga hatua muhimu katika uchunguzi wake kuhusu mauaji ya raia yaliyotokea katika mji wa El-Fasher na El Geneina. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Kuzingirwa na kutwaliwa kwa El Fasher kuliashiria mojawapo ya matukio ya umwagaji damu zaidi katika vita vinavyoendelea kati ya RSF na jeshi la Sudan. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 6,000 waliuawa huko El Fasher, huku RSF ikiuteka mji huo mnamo Oktoba 2025, huku kundi hilo la kijeshi likishutumiwa kufanya mauaji kama hayo huko El Geneina. Kundi hilo limekana mara kwa mara kutekeleza mauaji yaliyoenea kila mahali huko Darfur. ICC yenye makao yake makuu katika jiji la The Hague nchini Uholanzi ni mahakama ya kimataifa yenye mamlaka ya kushtaki kwa mauaji ya kimbali, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita. Khan alizungumza na BBC baada ya kutembelea kambi za wakimbizi mashariki mwa Chad, ambapo wale walioyakimbia mapigano huko Darfur walimwambia kuhusu ukatili walioupata. Makumi ya maelfu ya watu walilazimika kuondoka majumbani mwao huko El Fasher, na Umoja wa Mataifa ulisema vurugu zilizotokea hapo zilikuwa na alama za mauaji ya kimbari. RSF imekanusha madai yaliyoenea kwamba mauaji katika jiji hilo yalichochewa kikabila na kufuata mfumo wa wanamgambo wa Kiarabu wanaowalenga watu wasio Waarabu. Kundi hilo lilisisitiza kwamba Ukubwa wa ukatili huo ulikuwa umetiwa chumvi, lakini lilikiri kwamba baadhi ya ukiukwaji wa sheria umetokea katika jiji hilo.
Nam ni Florian Kaijage. Msikilizaji, licha ya Rwanda kupigania kuwa kitovu cha mikutano ya kimataifa, michezo na burudani barani Afrika, sekta ya ukarimu inakabiliwa na changamoto kubwa. Ripoti mpya kutoka taasisi ya kimataifa ya takwimu ya Rwanda inaonyesha kwamba mapato kutoka kwenye hoteli na migahawa yameshuka kwa asilimia 16. Kuna hofu kwamba hali hiyo inaweza kusababisha kupunguzwa kwa wafanyakazi au hata kufungwa kwa baadhi ya hoteli. Mwandishi wetu wa Kigali, Yves Bucyana, na maelezo zaidi.
Unapoingia tu katika baadhi ya hoteli hasa hasa za nje ya mji mkuu Kigali, kitu cha kwanza unachoshuhudia ni ukosefu wa wateja. Ni hali ambayo kwanza kabisa imeathiri watumishi wa hoteli ambao baadhi wamepoteza kazi.
Ndi umwe mu bakozi baje guhura n'icyo kibazo kubera ko nakoraga ahantu hamwe muri hoteli imwe hano mu mujyi wa Kigali, baza guhagarika abakozi, nanjye bampagarikamo muri hoteli, bigera aho nyine baratugabanya tujya mu rugo.
Nilikuwa mtumishi wa moja ya hoteli za hapa mjini Kigali, lakini kutokana na hali ya uchumi inayoshuhudiwa wakati huu, waliamua kupunguza watumishi. Nikawa miongoni mwa waliofukuzwa kazi, lakini kama mnavyoona, nilibarikiwa kupata kazi nyingine ya udereva.
Mu rwego rwo gushakisha indi mirimo naje kuba k'ubushoferi.
Hofu hii haiko kwa wafanyakazi pekee, bali pia wamiliki au mameneja wa hoteli wanatiwa wasiwasi na kuona vyumba vya hoteli vikibaki vitupu. Padri Hodari Jamari ni meneja wa hoteli.
Amahoteli menshi yakiraga inama
Hoteli nyingi zilikuwa zikipokea mikutano mbalimbali na hoteli kuingiza pesa, lakini hivi sasa mtu anaunganisha watu mtandaoni na kufanya mikutano bila kulazimika kwenda hotelini. Ingawa serikali inajitahidi kuomba baadhi ya taasisi zake kuendelea kufanya mikutano hotelini, kwa sababu isipofanya hivyo nyingi zinaweza kufunga milango, lakini serikali pekee haiwezi kutosheleza hoteli zote zilizopo nchini.
yonyine.
Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha mapato ya hoteli na migahawa yameshuka kwa asilimia 16. Wakati wizara ya fedha ikifanya tathmini ya hali hii, wataalamu wa uchumi wanasema anguko hili linazikabili zaidi hoteli ndogondogo zinazoiga mifumo ya hoteli kubwa bila kuwa na mtaji au soko thabiti. Straton Habyarimana ni mtaalamu wa uchumi.
Twabanje kujya tuvuga ikibazo cya serivisi wenda itanoze, ariko irimo iragenda
Tumekuwa tukizungumzia suala la huduma kwa wateja isiyokuwa nzuri.
iragenda yiyongera ku rwego mpuzamahanga, ariko haracyari ikibazo cy'ibyo twita gushyira pricing.
Kwa sasa inaelekea kufikia viwango vya kimataifa. Bado kuna changamoto ya kupanga bei kwa hoteli nyingi.
Pricing iracyakorwa mu cyuka, umuntu wese akigana undi, ntarebe n'aho aherereye, ntarebe burya isoko rigira ibice byinshi, icyo twita market segment.
Shida kubwa tulionayo ni kwamba hoteli ndogo zinajaribu kuiga mifumo ya uendeshaji na gharama za hoteli kubwa bila kuangalia soko halisi.
Ariko ufashe amahoteli nk'ariya ari muri parike y'Ibirunga, abantu bashaka ni ba bantu bafite ubushobozi ni abantu bazi.
Kwa mfano, ukienda kuiga hoteli za kitalii, wateja wanaotafuta ni wenye uwezo wa kulala huko na ni watu wachache sana duniani.
Wowe ukabona hoteli nk'iyi amafaranga y'abo bantu nakagombye kuba niba baca reka nanjye nce nk'aya ngaya.
Lakini wewe ukiona pesa wanazochaji unasema, na mimi lazima niwatoze kiasi hicho hicho.
Wowe ukabona hoteli nk'iyo y'abo bantu nakagombye kuba niba baca reka nanjye nce nk'aya ngaya nk'aya ngaya.
Ni wakati ambapo Rwanda ikipigania kuwa kitovu cha mikutano ya kimataifa, michezo na burudani barani Afrika, ina vyumba visivyozidi 28,000 pekee vya hoteli, lengo likiwa kuwa na vyumba angalau 35,000.
Nam, kutoka kwa Yves Bucyana tunakwenda